Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Fiston Nshimirimana. Nataka niweze kuwashare meditation ya leo. Wakati nilikuwa nasoma nafanya meditation kama jinsi nimesema, sasa hii nimeanza kitabu cha Exodus. Wakati nimesoma chapter 2 verse 1 inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. So tunaona wakati hawa ni wazazi wa Moses na wote walikuwa wa kabila moja, kabila la Lawi. Na Mlawi alipotaka kuoa akaoa mtoto wa Lawi. Na hii inatufunza kitu kimoja katika relationships zetu, au kwa wale ambao wanataka kuingia katika ndoa, make sure kama wewe ni Mlawi, tafuta kuoa binti wa nyumba ya Lawi. Shida ni kwa sababu inaingia katika ndoa, ni kwa sababu wewe unajua kama ni Mlawi unaenda kuoa Mkanaani, na inakuwa shida kubwa sana, na unakuta mtu hafurahii ndoa, mtu anapitia changamoto katika ndoa. Shida imeanzia wapi? Ni kwa sababu yeye alijua alikuwa ni Mlawi na akashindwa kujua kama yeye ni Mlawi, lazima atafute binti wa Lawi, na unakuta inakuwa changamoto kubwa hata katika kulea watoto inakuwa shida, mnashindwa mtamfunza mila ya Kilawi au mtamfunza mila ya Wakanani, kwa sababu ni vitu viwili ambavyo havikukuwa vinatekana kuchangana na vimeweza kuchangana. Na nitaizungumza katika area tatu na itatusaidia kwa wale ambao hawajafanya choice katika ndoa zao waweze kujua jinsi watafanya choice katika ndoa zao, ndio shida ambazo zingeweza zikawatokea zisiweze kuwatokea, kwa sababu baada ya kujua kama wao ni Walawi hawakuenda tu kuoa binti kwa sababu ya urembo, lakini walitafuta kama awe Mlawi kama jinsi wao ni Walawi. So tunapozungumza Mlawi tunataka kuzungumza nini? Nikisema kama wewe ni Mlawi, lazima ukitaka kuoa enenda katika nyumba ya Lawi uweze kuoa. Ni kwa sababu gani? Nataka kumaanisha nini? Wakati nilikuwa nafanya meditation katika kitabu cha Genesis cha Mwanzo, ilikuwa the same hata kwa Abraham. Abraham wakati aliona Isaac anakaribia kuoa, kitu gani alikifanya? Alimtuma Eliezer akamwambia, enenda katika familia yetu unitafutie binti kwa sababu ya mtoto wangu Isaac. Haijamaanisha kama mahali ambapo alikuwa hapo kwa wabinti warembo walikuwa tena wengi sana, lakini akajua kama mimi mtoto wangu Isaac hata oa mtu wowote ule, lazima nirudi katika familia yangu. Ni picha ya kuonesha kama wewe ni Mlawi, lazima utafute katika familia yako ya Kilawi. Na hii ni fumbo nataka nifumbue katika area tatu, na itaweza kutubariki sana siku ya leo. Utaelewa changamoto nyingi za ndoa zinaanzia katika huyu msingi. Ni kwa sababu ni Mlawi alienda kuoa Mkanani. Kwa sababu ukitizama Esau ilikuwa ni tofauti sana na Jacob. Kwa sababu Jacob wakati alitaka kuoa alienda katika familia yao, ndio akaenda katika kwa Laban akakutana na watoto huko ambao ni Lea na Rachel na Rachel, ndio wakaweza kufanya akaweza kufanya ndoa. Ilikuwa tu katika familia yake. So changamoto nyingi katika ndoa zinaanzia katika huyu msingi ambao wengi hawajui. Lakini ukienda kwa Esau ni tofauti sana. Esau alienda kwa wale wa binti wa Kanani, ndio akaenda kupata wake huko wa kina Judith, na ikakuwa shida sana, hata baba yake haikumfurahisha sana, kwa sababu mpango wa wana wa Israeli, plani ya wana wa Israeli au tabia ya wana wa Israeli, wakitaka kuoa walikuwa wanaoa katika kabila lao. Sijakwambia eti lazima uoe kabila lako, kuna kitu nataka nikifungue hapa na kitakubariki sana. Kitu tu nataka kuanza nikisema kama wewe ni Mlawi, unapotaka kufanya ndoa, tafuta katika familia la Walawi, na itakusaidia sana. Itakuepusha changamoto nyingi sana, itakuepusha vita nyingi sana, wakati mwingine itakuepusha hata some divorces, kwa kutengana katika ndoa. Kwa sababu gani? Ukienda katika familia ya Mlawi, wakati wewe ni Mlawi, sometimes mtaelewana, lugha itakuwa ni moja, hata mtaelewana kwa hili na lile, kwa sababu hata atakuwa anajua sisi Walawi tunatembea hivi, sisi Walawi tunafanya hivi. Na ninapozungumza Mlawi namaanisha, nataka maanishe kabila lako? Hapana, sijamaanisha kabila, kwa sababu sio lazima uwe mtu wa kabila lako. This is very important, na ndio maana unaweza kuwa uko wa kabila fulani, unaoa kabila lingine, haina shida. Ndio maana ninapozungumza Mlawi anaoa Mlawi, sijazungumzia mambo ya kabila. Kwa Kuna kitu nataka kukizungumza. This is number one. Elewa sasa jambo la kwanza. Ninapozungumza ukitaka kuoa kama wewe ni Mlawi, tafuta msichana ambaye ni Mlawi. Nataka kumaanisha ni sijamaanisha kabila, sijamaanisha kabila kwa sababu si kosa wala si dhambi kuoa nje ya kabila lako. Hapana, sijamaanisha hivyo. Si dhambi wala si kosa kuoa katika nje ya kabila lako. Unaweza ukaoa, ni inaruhusiwa, haina shida yote. So ninapozungumza Mlawi aoe binti Mlawi au binti Mlawi aoleke na kijana Mlawi, nataka kuzungumza ni number one, andika number one, it is the same religion, dini moja. Na ninapozungumza dini moja ninamaanisha nyinyi wote muwe wa Kristo. Nasikia sasa, ninapozungumza Mlawi atafute Mlawi, nasema tafuta katika familia ya Kikristo. So familia ya Kilawi ni picha ya familia ya Kikristo. Inamaanisha sisi wa Kristo tunapotaka kuoa au tunapotaka kuoleka, kama ni msichana anataka kuoleka au kijana anataka kuoa, tunatafuta katika familia ya Kilawi. Na ni kusema tunatafuta katika familia ya Kikristo. Niseme hivi, ni kosa sana wewe ambao ni Mkristo unaenda kuoa mpagani. Narudi hii neno. Ni kosa sana wewe ambao wewe ni Mkristo unaenda kuoa mpagani. Ni kosa sana. Kwa sababu gani? Huyo mpagani hatakuelewa. Utamwambia mimi naenda kanisani, leo anasema mimi sitaenda kanisani, mimi naenda bar. Inakuwa ni shida sana. Unamwambia tutoe sehemu ya 10, anasema hii pesa tutanunua kuku tukule. Kwa sababu gani? Wewe ulisahau kama wewe ni Mlawi, lazima utafute katika familia ya Kilawi. Wewe ulisahau kama wewe ni Mkristo, lazima uoe mtu ambaye ameokoka kama wewe. Na hii hata inakuwa inaleta shida sana hata katika malezi ya watoto, kwa sababu umeoa au umeoleka na mpagani, inakuwa shida wakati wewe unataka watoto wako wakomae katika kumwogopa Kristo, katika njia za kumwogopa Kristo, yeye anawapeleka katika mambo ambayo hayafai. Akienda ba, anataka aende na watoto na ba wakunywe pombe, waone jinsi watu wako wana dance, hawavai au wanavaa miniskirt. Na inakuwa shida sana katika malezi ya watoto. Watoto wanakomaa, wanaona mzee anakuja na wasichana wengine kwa nyumba, anakuja na wengine wa mama wengine kwa nyumba, au anakuja na bia pombe kwa nyumba, au anakuja ni mlevi, na inaharibu hata education ya watoto. Kwa sababu gani? Wewe baba ambao ni Mlawi ulishindwa kujua kama utaoa katika familia ya Kilawi, na wewe mke au wewe binti ambao ni Mlawi ulishindwa kujua kama utakapo ataka kuoleka lazima uoleke katika familia ya Kilawi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa uko Mkristo uende kuoa katika familia ya kipagani. Na hii ni shida sana. Ni shida kwako kwanza binafsi, itakuletea changamoto hata katika malezi ya watoto itawaletea changamoto, kwa sababu wewe utataka ulete tabia za Kikristo, huyu analeta tabia za kipagani. Sasa watoto wanashindwa wataenda wapi? So make sure wakati unaoa au wakati utaoleka, oleka katika familia ya Kilawi, kwa sababu hata wewe ni Mlawi, which means oleka au oa katika familia ya Kikristo kama jinsi wewe ni Mkristo. Itakuepusha na changamoto nyingi, utaepuka vita nyingi, kwa sababu ulijua hii secret, kama nikiwa Mlawi lazima nitaoa katika familia ya Kilawi, na inakuwa shida sana. Na familia ya Kilawi ambayo ni picha ya familia ya Kikristo, sijamaanisha tu nyinyi wote muwe wa Kristo, kwa sababu pia kuna Wakristo ambao wana imani tofauti. Make sure, so Mlawi anapooa Mlawi, tafsiri ya kwanza inaweza kuwa same religion au dini moja, inamaanisha nyinyi wote ni Wakristo, lakini pia inamaanisha the same faith, imani moja. Kuna mtu anaenda anaoa katika imani nyingine, na inakuwa changamoto. Kwa sababu gani? Yeye imani yake wanaamini kama kunywa pombe ni dhambi. Anaenda kuoa katika familia ya dini ambao wanaamini kama kukunywa mvinyo si dhambi, na inakuwa shida sana. Sasa mama ni mlevi, baba si mlevi, na inakuwa changamoto kwa sababu watoto wanaanza kukunywa, wanaanza kuwa walevi. Ukitaka kuwakataza wanasema sisi tumechagua dini ya mama kwa sababu dini ya mama inaturuhusu kunywa mvinyo, na inakuwa shida sana. So ukiwa Mlawi, ukioa katika familia ya Kilawi, haijamaanisha tu dini moja, lakini pia imani moja. Haijamaanisha tu usiwe mpagani, lakini hakikisha yule ambaye utakaooa au mahali ambapo utaoleka mko na imani moja, mnaamini imani moja.
Isiwe wewe unaamini ubatizo wa maji mengi, ye anaamini ubatizo wa kumwagia maji kwa kichwa, au zingine tofauti za ubatizo. Inakuwa changamoto sana. Watoto sasa wanaamua watafata imani ya baba, watafata imani ya mzee. Na ndio maana niseme hivi, hauwezi kuwa uko Mkristo unaenda katika dini ambaye iko tofauti na ya kwako, itakuletea changamoto, I'm telling you. Either kama huyo mtu atakubali kutoka katika dini yake akufuate wewe mzee, akufuate katika imani yako, kwa sababu leo kuna madini nyingi sana na zingine ni dini za upotovu kabisa, upotovu kabisa, na inaleta changamoto katika ndoa. Kwa sababu gani? Ulisahau kama lazima uende katika familia ya Kilawi kwa sababu wewe ni Mlawi. Lazima ikuwe the same religion, ikuwe ni dini moja, lakini pia ikuwe imani moja. Hakikisha imani zenu hazitofautishani, kwa sababu leo kuna dini ambao ni moja, lakini imani zao ziko tofauti. Wewe utamwambia hivi, anakuletea kitu kingine. Either huko hawaamini kumtolea Mungu sadaka, either hawaamini au hawaamini maisha ya utakaso, wewe unaamini maisha ya utakaso, kwa sababu leo kuna madini tofauti na zingine za kupotosha kabisa. So make sure yule ambao utaoa au yule mahali ambapo utaoleka, mko na nyinyi wote ni Walawi, inamaanisha mko katika dini moja, same religion but also the same faith, imani moja, kwa sababu mnaweza kuwa katika nyinyi yote mnaitwa ni Wakristo, lakini imani zenu ziko tofauti. Either wewe ni nyinyi wote ni Wakristo mmeokoka, lakini wewe unaamini kama wewe unaabudu Sunday, mwingine anaabudu Saturday. Sasa watoto wanashindwa, mimi sitaenda Saturday kwa church na niende Sunday, nataka niende mara moja kwa wiki, na inakuwa shida kwa sababu imani zenu ziko tofauti, na imani zikianza gongani na kuwa shida, kwa sababu hata wakati mwingine kumtoa mwingine kwa imani inakuwa shida kabisa. So make sure, this is very important. Hii ni ushauri niko nakupea, ukiishika itakusaidia kama haujaoleka au haujaoa. Tafuta mtu wa imani yako na tafuta mtu wa dini yako. Nyinyi inamaanisha nyinyi wote ni Wakristo, si mpagani, lakini pia hakikisha hata kama nyinyi wote ni Wakristo, imani yenu ni moja. Sio mwingine anasema sisi tunakuwa tunaomba Tuesday, Sunday yetu ni Tuesday, na wewe unaamini Sunday yako ni Sunday, ni siku ya saba. So inakuwa shida sana. So make sure mnaamini kitu kimoja, ndio kusikue vita ya madini au ya imani katika ndoa. Ndoa si mahali pa vita ya madini, sio mahali pa vita ya imani, ni mahali ambapo lazima uweze kuwa na amani, usije ukafa mapema sana. So tafsiri ya pili, wakati Mlawi anatafuta katika nyumba ya Mlawi, inamaanisha you must have the same mindset. Lazima mkuwe na mindset moja, mafikiri moja, mawazo mamoja. Ni changamoto sana katika ndoa, wewe unawaza hivi, mke wako anawaza hivi, ni shida sana. Inamaanisha nyinyi wote si Walawi. Either wewe huyu ni Mlawi, mwingine ni Mkanaani. Inamaanisha wakati mwingine kama wewe ni Mlawi, kama wewe unajua mimi mindset yangu ni hii, nina mpango hii, nina vision hii, nina plan hii, hakikisha unaleta mtu ambaye ataelewa mipangilio ya kwako. Inamaanisha aje? Wewe katika ndoto zako unahitaji kuwa kufanya business. Mwingine anasema hiyo mambo ya business ni kupoteza pesa. Mimi sitaki mambo ya business. Inakuwa ni shida. Sasa unashindwa kutumia kile ambacho kiko ndani yako. Unasikia ndani yako unapenda biashara sana, lakini yule ambao unakuja kumleta yeye hataki kusikia hata mambo ya biashara, hataki kusikia mambo ya biashara. Inakuwa shida sana. Either wewe ni mtumishi unapenda sana mambo ya maombi, mafungo, kwenda kumtafuta Mungu, na mwingine hataki mambo ya kwenda kwa maombi, inakuwa shida sana. So make sure mtu ambao utaleta ukiwa Mlawi, leta mtu ambaye ni Mlawi, which means you have the same mindset, mko na mawazo mamoja, mko na idea moja. Mkisema tunafanya hivi, tunafanya hivi, anakuelewa na wewe unamuelewa, inakuwa ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Shida inakuwa pia katika ndoa ni kwa sababu sisi wote si Walawi, which means we have different mindset. Tuko na mipangilio tofauti, tuko na maono tofauti. Sasa unashindwa, umoja anakuwa anaenda kushoto, mwingine anaenda kuume. Na ndoa ni hivi, ndoa inatakikana mkienda mnachukua njia moja, mnafuatana nyinyi wote. Either wewe unapenda mambo ya Mungu, mwingine unaleta hapendi kusikia hata mambo ya Mungu, hapendi. Inakuwa sasa shida, unajikuta mtu anakuwa peke yake. Ndio maana unaona wakati mzee anakuja kanisani, mama anabaki kwa nyumba, au mama anakuja kanisani, baba anabaki kwa nyumba. Kwa sababu gani? Wako na different mindset na inakuwa shida sana. So hakikisha ukishaoa, ukitaka kuoa, hakikisha kama wewe ni Mlawi, Tafuta mke ambaye ni Mlawi, tafuta binti ambayo ni Mlawi, tafuta mume ambaye ni Mlawi. Inamaanisha nyinyi wote ni Walawi, which means nyinyi wote mko na mindset moja. Ukimwambia mambo ya maombi anaelewa haraka, ukimwambia mambo ya mafungo anakuelewa haraka, ukimwambia mambo ya business anakuelewa haraka, ukimwambia hivi anakuelewa haraka. Kwa sababu gani? Nyinyi wote mko na mawazo mamoja, na ni changamoto sana wakati unajikuta wewe mama unataka kuanza business, ushatayarisha capital, kwa sababu mzee hataki kusikia mambo ya business. Ile capital anakamata, anachukua, anaenda kutumia katika ulevi, anaenda kutumia kwa mambo mengine. Ndio unakuta katika ndoa watu mioyo imekufa kabisa, mtu amepoteza hata matumaini. Kwa sababu gani? Anaishi yeye ni Mlawi, lakini anaishi na Mkanaani, inamaanisha anaishi na mtu wenyewe wako na mindset tofauti. Acha niseme hii ya tatu nikimalizia. Ukiwa we ni Mlawi na ukioa unaoleka katika familia ya Kilawi, inamaanisha uko na mtu ambaye you have the same character, nyinyi mko na tabia moja, inakuwa ni vizuri sana. Oa mtu ambaye tabia zenu zinalingana, tabia zenu zinafanana, itakuwa ni vizuri zaidi. Hauwezi ukaoa mtu wewe unajua kama haukubaliani na mambo ya kuvuta sigara, yeye anakubaliana na mambo ya kuvuta sigara, inakuwa ni shida sana. This is very very difficult. Na unakuta mtu hana furaha katika ndoa kwa sababu anaishi na mtu ambaye wako na tabia tofauti. Biblia inasemaje? Biblia inasema wakati Mungu alitaka kumtengenezea Adam Eva, akumtengenezea Adam mwanamke ambaye ni Eva, akasema nitakufanyia mtu ambaye anafanana na wewe. So katika familia ya Kilawi tafuta mtu ambaye anafanana na wewe, which means tabia zenu ziko iko, tabia zenu zinafanana, mko na tabia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakutana kama baba kijana yeye hatakaki mambo ya vikundi vikundi au hataki mtu wa vikundi vikundi, unakuta anaenda kuoa binti mwenye yeye sasa anapenda mambo ya vikundi vikundi kabisa, inakuwa shida. So you don't have the same character, hamna tabia moja. Unakutana huyu kama ni kijana hataki mambo ya kuongea ongea sana, anataka kubaki kimya, anaenda kuoa mtu anaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, unafikiri wamemconnect kwa stima, na hiyo inakuwa shida sana. Kwa sababu gani? Ulienda kuoa katika familia sio ya Kilawi wakati wewe ni Mlawi. So hakikisha unatafuta mtu that you have the same character, mko na tabia moja, na inakupatia urahisi sana. Kwa ufupi nikisema nyinyi uwe mtu ambaye anakufanana, yani mko na tabia moja ambayo inafanana. Nataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha oa au oleka katika familia na mtu ambaye anapenda kile ambacho nakipenda na anachukia kile ambacho nakichukia. Hapo mtakuwa vizuri katika ndoa yenu. Sio kile ambacho unapenda yeye anakichukia kabisa na kile ambacho unakichukia ndiye anapenda sana. Hiyo inakuwa shida sana katika ndoa ukitaka kuwa vizuri. Na kama wewe ni Mlawi unataka kutafuta katika familia ya Kilawi, tafuta mtu ambaye mko na the same character, mnafanana katika tabia. Ndio nataka kumaanisha mnafanana katika tabia. Inamaanisha nini? Anapenda kile ambacho unakipenda na anakichukia kile ambacho unakichukia. Hapo utakuwa vizuri sana katika ndoa yako. Lakini unapoleta mtu kile ambacho unapenda sana ndio anachukia kabisa. Wewe unapenda mambo ya Mungu, yeye anachukia mambo ya Mungu. Wewe unapenda watumishi, yeye anachukia watumishi. Hapendi hata kusikia mambo ya kanisa. I'm telling you, utateseka, utateseka na utakufa mapema sana. Kwa sababu gani? Umeoa au umeoleka na mtu ambaye asiyefanana na wewe. Hakikisha Mungu akasema nitakutengenezea msaidizi anayefanana na wewe, which means katika tabia mko na tabia ambayo ni the same, which means anapenda kile ambacho nakipenda na anachukia kile ambacho nakichukia. Wewe unakuta wewe ni mzee haupendi nyimbo za kidunia kwa familia. Ya, ndio unakuta mke wako ndio anapenda nyimbo za kidunia, utakuja ameweka Diamond, ameweka sijui, ameweka Chris Brown, sijui nini, na unasikia wewe unataka nyimbo za maabudu, inakuwa changamoto sana. Kwa sababu gani? Wewe ni Mlawi lakini haukuenda katika familia ya Kilawi, inamaanisha hamna tabia moja, na inakuwa ni changamoto sana. Kile ambacho unakipenda ndio anakichukia kabisa. Wewe unapenda watumishi, unapenda watu wakuje wafanye ibada kwako, yeye anaona mko mnakuja kumsumbua katika nyumba. Ah, hii mambo ya maombi kuleta watu wanaomba katika familia hii, katika nyumba hii, mimi sitaki hiyo mambo. Na unapenda sana watu wakuje waombe katika nyumba yako, waache uwepo wa Mungu. Unapenda watumishi, unapenda kupokea wageni, yeye hataki hata kuona mgeni katika nyumba yake.
I'm telling you, inakuwa ni changamoto kubwa. So nataka kumaanisha kwa ufupi, kama wewe ni Mlawi, ukitaka kuoa, oa katika familia ya Kilawi. Baba yake ya Musa wakati alitaka kuoa before wamzae Musa, alienda katika familia ya Walawi na akapata mke. Na kama wewe ni Mlawi, tafuta familia ya Kilawi, which means tafuta mtu ambaye mko na imani moja, mko katika dini moja. Inamaanisha ninyi ni Wakristo, lakini hata mkiwa Wakristo, kwa sababu leo Wakristo ni Wakristo wako tofauti sana, ishakuwa mambo tofauti, imani ni tofauti. Tafuta mtu ambaye mko na the same religion, imani moja, lakini pia mko na pia katika dini moja. Sio wewe Mkristo utafute wengine dini, atakusumbua, I'm telling you. Lakini jambo la pili, tafuta mtu ambaye that you have the same mindset, mko na mawazo mamoja. Sio yeye ukimwambia tufanye biashara anasema mimi sitaki mambo ya biashara. Ukimwambia tufanye hivi mko kuna mwingine anambia mimi na mpango nataka tusafiri tuende ng'ambo. Sasa mimi sitaki kwenda kuishi ng'ambo, mimi napenda Afrika. Aya, inakuwa sasa changamoto, na mimi nitasafiri nimwache Afrika au nitafanya aje? Nita haribu mipango yangu ya kwenda ng'ambo nibaki Afrika. Na kuna mwingine anasema mimi tunataka tubaki Afrika. Sasa mimi sitaki kuishi Afrika, mimi nataka niende ng'ambo. Sasa inakuwa shida. So tafuta mtu ambaye ni Mlawi na wewe ni Mlawi, which means you have the same mindset. Itakurahisishia sana na hutakuwa na stress katika ndoa yako. Lakini jambo la tatu, Mlawi kwa Mlawi inamaanisha the same character, nyinyi mko na tabia moja. Kile ambacho nakipenda ndio yeye anapenda, na kile ambacho nakichukia na yeye anakichukia kabisa na moyo wake wote. Ukichagua hivi vitu vitatu, Mlawi kwa Mlawi, ambao ina tafsiri hizi tatu, utaenda mbali sana katika ndoa yako. May God bless you. Shalom shalom. Naitwa Fiston Nshimirimana. Hii audio watumie watu wengi waweze kubarikiwa kama jinsi na wewe umebarikiwa. Mungu awabariki. Amen. Shalom shalom.